Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV. Kama kawaida, leo ripoti za ASAM Online TV zipo Mikunguni, ambapo tutaenda kuzungumza na Mzee Imamu ambaye yeye ataenda kutuelezea uhalisia wa kazi yake ambayo anaifanya, na pia tutaenda kuzungumza mambo mbalimbali na Mzee Imamu. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdulrahim. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Na tunajua sasa tuko katika kipindi cha sikukuu, tunatakiwa wazazi tuwe makini na watoto wetu. Twende zetu tukamsikilize Mzee Imamu, yeye ana mambo mingi ya kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante ndugu mtangazaji, mimi kama nilivyotangulia kusema kwa majina naitwa Bwana Imamu Mganga, ni mkazi wa hapa Mikunguni na najishughulisha na shughuli yangu ya udobi au laundry. Tuko hapa, shughuli zetu ni kufua nguo, kufua mabusati, mapazia na kadhalika. Hiyo ndio shughuli yangu ambayo niko nayo kwa muda wote huu. Ni shughuli ya kwangu mwenyewe binafsi, niseme kwamba nimejiajiri ili kuweza kutengeneza na kukidhi mahitaji yangu na familia yangu. Kwa kweli na niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na najivunia sana shughuli yangu hii kwamba inanikidhi mahitaji yangu mimi na familia yangu, na najivunia kuona kwamba nafanya shughuli yangu ya halali ya kutumia jasho langu. Maana hata katika vitabu vyetu vitukufu cha Qur'an Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kufanya kazi ya jasho lake ni bora zaidi. Kufanya kazi ile ambayo unatumia jasho lako ni kazi bora zaidi. Kwa hiyo pia sababu pia ni amali, kazi ni amali na ni amali njema na ni amali ya halali. Kazi yangu hii niko nayo sasa hivi kwa zaidi ya miaka 10. Ninafanya shughuli hii hapa na alhamdulillah rabbil alamin, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda, juzi si jana, jana si leo, kila siku ni hatua moja mbele. Na wito wangu kwa vijana waangalie zaidi pia fursa za kujiajiri wenyewe, kwa sababu katika mambo ya maisha kuna shughuli mbili kwa tatu kubwa. Unaweza kufanya biashara ya kuuza bidhaa, unaweza kufanya biashara ya kuuza huduma. Pia unaweza ukaajiriwa, na katika kuajiriwa pia vile vile unaweza ukaajiriwa katika kuuza bidhaa au kutoa huduma. Mambo yote hayo yamegawika vile, au kufanya kazi nyinginezo za nguvu, uvuvi, uhunzi, mafundi, mambo mengi kwa kweli. Kwa hivyo mote mote humu mna fursa. Mimi nikaona kwa upeo wangu na uwezo wangu nitumie fursa hii ya kuanzisha biashara hii. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo ninakwenda nayo, na ni matarajio yangu kwamba nitaikuza biashara hii mimi na kizazi changu waiendeleze, maana ni kazi nzuri, ni kazi ambayo kila siku inahitajika. Maana hata katika nchi zilizoendelea shughuli hizi zipo. Maana ukisema labda tu swala jambo hili kwa kwetu, linaweza kufika pahala likapotea. Ziko shughuli ambazo ziko kwetu, tuko kwa wenzetu hazipo. Kwa hiyo kila dunia inavyoendelea kuna baadhi ya kazi zinaondoka, sababu yale mahitaji yake yanakuwa hayapo tena. Lakini mahitaji haya ya usafi wa nguo, mapazia, mazulia na nyinginezo ni mpana sana, ni kitu ambacho kinahitajika kila leo. Kadiri ambapo uchumi wa nchi, huduma za watu zinavyotanuka na huduma hii inatanuka, maana watu wanakuwa wako busy, wengine kama hivyo, mtu anaweza kuwa uko busy, una kazi muda wote, hata muda wa kufua huna, basi wewe lete kwetu sisi tutakufulia. Pia tumia fursa hii kutoa wito kwa wateja mbalimbali. Tupo Mikunguni hapa, unakuwa na shughuli zako, unakuja na hata nguo zako, mabusati yako na nini, sisi tutakushughulikia, tunafanya usafi. Ukimaliza shughuli zako kwa wakati wako, unakuja kuchukua nguo zako zikiwa safi, zimefuliwa na kunyoshwa pasi, wewe unakwenda kuvaa. Asante. Kwa kweli changamoto zipo, hakuna jambo au kazi ambayo haina changamoto. Kwa upande wangu mimi changamoto kubwa sana ni tatizo la umeme. Tatizo la umeme tunalo kwa muda wote, labda hii pia nitoe wito kwa serikali. Mimi nisemee kwa laini zangu, sababu mimi kwa bahati nina bahati mbaya. Hapa nafanya kazi Mikunguni hapa, haijawahi kutokezea siku tatu umeme kwa haujazimwa. Kadhalika mimi nyumbani kwangu ni kule Kilimahewa juu. Kule kwangu haijawahi kupita masaa 24 umeme usizime. Hakuna siku hiyo. Tangu nihamie pale sasa hivi na karibuni mwaka wa 13. Basi siku ambazo hazizimi umeme zinahesabika kwenye vidole vya mikono. Japo dakika mbili, lakini lazima uzime.
Sasa katika shughuli hii changamoto kubwa sana ni umeme. Mtu anaweza akaja sasa hivi, baba vipi, na nguo zangu hizi, mimi nasafiri na boti ya saa 6, na boti ya saa 7, naweza kuzipata? Sasa najua kwamba kwa nguo tu kuifua na kuispin kwenye mashine na kuikausha saa moja inatosha. Namwambia inshallah itapatikana. Nguo iko kwenye mashine, umeme unafika. Nzuri. Biashara yote inahitaji mtaji, na mtaji ni kitu muhimu, lakini unaangalia mtaji ule, kile kitu ambacho unataka kukifanya, uwezo wako ukoje, kwa sababu shughuli hizi inatumia mashine. Sasa unaangalia kuna mashine, bei za mashine mpya, unaweza pia kununua mashine za used kulingana na hali ya uwezo wako. Kwa mfano, ukienda kununua mashine mpya dukani inaanzia 700,000, 800,000, milioni 3, 4, inategemea ukubwa wa mashine yenyewe. Lakini kwenye used unaweza ukapata za bei nafuu kwa mujibu wa uwezo wako. Sasa unaangalia hali ya uwezo. Mimi nimeanza shughuli hii sikuwa na uwezo, uwezo wangu ni mdogo, lakini kwa kuwa nilikuwa na nia ya kuanza, basi nikasema nianze. Nilianzisha na mtaji mdogo, kwa sababu uwezo wangu ulikuwa mdogo. Nilinunua mashine moja tu ya used au ya mtumba, nikanunua na dryer mashine moja vile vile. Nataka kupiga simu. Vitu kama zile mashine sioni kama zina athari yoyote. Kama na ulivyotangulia kuniuliza, changamoto katika kazi zimo, na kubwa nikwambia ni swala changamoto ya umeme, nyingine kubwa changamoto ya wateja wenyewe. Kuna wateja na changamoto nyingine kubwa, watu wengine wanaleta nguo zao wanaziweka kwa muda mrefu sana bila kuja kuzichukua. Kwa hiyo mimi kazi ya kuzitunza inakuwa ni ngumu kwangu, kwa sababu kutunza nguo ya mtu siku ni nyingi. Hivi nakwambia na nguo nyingine nafika miezi 7, 6, 8, mwaka. Mwenyewe anakaa, baadaye mtu akuja kukuambia bwana, mimi nilisafiri, mimi nilikuwa naugua na nini. Ndio, lakini ndio kazi, ndio changamoto. Wengine wana tatizo hilo, pengine mtu anakwambia mimi uliniambia lini saa 7, kumbe nguo ya tayari, ukimwambia bado kwa baba mimi haunihusu wewe, kama una workshop yako weka generator kubwa nini. Sasa wakati mwingine ndio inakuwa changamoto hizo. Mimi naweza kuambia kwamba eneo hili nimekodi. Hapo nilipoanzisha mwanzo nilifadhiliwa, kwa sababu ndio ninaanzisha. Alhamdulillah, mwenye eneo hili nimezungumza naye akanielewa, na mtu wangu wa karibu, akaambia basi wewe kwanza fanya uone kama biashara yako kama itakuwa. Ikikua huko mbele tutajua nini cha kufanya. Lakini kwa sasa hivi kwa vile huna nguvu na ndio nataka ku try game, kwa hiyo anzisha biashara yako. Ukifanikiwa, ukiona inakwenda, tutakuja kujua vipi tunakwenda. Alhamdulillah, nikakaa pale kwa zaidi ya mwaka mzima bila ya kunitoka chochote.
Mtazamaji wa Asam Online TV, nadhani umepata kumsikia mzee Imamu ambaye yeye anajishughulisha na shughuli ya udobi ama kufua na kupiga pasi nguo mbalimbali za wateja, lakini yeye ametueleza hii kazi anayo zaidi ya miaka 10, ambayo kazi hii ambayo anasomesha watoto wake na pia inampatia riziki ya halali. Tunaambiwa tutafute vile vya halali ili tuweze kuona uso wa Mtume siku ya siku. Na pia ametueleza kuhusiana na mambo mingi kuhusiana na changamoto zake ambazo zinamkabili katika kazi yake ya kufua. Tunaambiwa kwamba usimdharau mtu anayefanya kazi yoyote ile ambayo inamuingizia kipato. Yeye ameiona kazi yenye manufaa kwake na yenye kumpa riziki ya halali. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Nikutakie Eid Mubarak. Kullu ami wa antum bi khair.